Mimi naitwa Mbunda BM, karibu sana kwenye dozi kubwa ya burudani, bonge moja la package. Hapa tunazungumza kuhusu burudani. Upande wa leo tunazungumza kwenye burudani fulani hivi ya mchezo wa kucheza. Kucheza kwenye mziki inamaanisha kudance. Hapa nilikuwa nishaanza kuvuruga watu. Mara mwisho tulizungumza na Petit Afro, moja kati ya madansa ambao anafanya vizuri sana Bongo, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tuko na moja kati ya vijana ambao nao wamekuwa inspired na huyo Petit Afro, wanajiita Afro Babaa, si ndio eh?
Yeah.
Ehe, bwana karibu sana bwana.
Bwana, asante sana.
Kwa nini Petit Afro?
Yeah, Petit Afro kwa sababu ya Afro Dance. Yeah, Afro Dance. Kwa hiyo sisi wenyewe tunafanya Afro Dance, kwa hiyo Petit Afro kwa sababu ya hiyo.
Ndio sababu iliyowafanya mpaka akawa inspire tuseme mwavutia nyie.
Yeah.
Na tukizungumzia kuhusu Afro Dance, maana yake tunazungumzia aina fulani vya uchezaji wa Kiafrika Afrika zile moves zetu sisi wa Afrika. Vipi kuhusu aina zingine za uchezaji, labda jazz labda na vitu vingine kama hivyo, pia mnazifanya au tumeishia kwenye dance za Kiafrika?
Yeah, zinafanywa. Dance zingine tunafanya, lakini Afro kwa sababu Afro imekuwa kubwa na ni rahisi hata kujifunza. Tofauti na hizi aina nyingine za dance. Aina nyingine mpaka inataka mazoezi mengi, nini, mwalimu vizuri sana. Lakini Afro Dance unaweza kujifunza hata kupitia videos na nini, easy. Yeah.
Niambie kuhusu hali ya soko la ajira ya kudance kwa sasa hivi iko vipi? Yaani kwa maana ya kwamba dancing inakuingizia hela za kutosha, na kama ingizi kwa nini?
Of course dancing inaingiza hela. Na inategemea na unachokifanya na unavyofanya. Inategemea na connection zako na pia inategemea na ulipo.
Bado tunahitaji connection kwenye dance ili tuingize hela.
Yeah. Yeah, kokote connection inahusika. Yeah, lakini connection ndio kubwa. Connection ndio kitu kikubwa kinachofanya vitu vyote viendelee, pesa na nini ni connection.
Maslahi yako wapi zaidi? Kwenye music video au kwenye matamasha? Au kama kuna sehemu nyingine ambayo si haitujui dance inatumika kwenye kuingiza maslahi, wapi pana hela zaidi? Ambapo sasa hivi ukiwekewa vyote kwa wakati mmoja unaweza kuchagua upande huu ambao labda kutakuwa na hela zaidi kuliko sehemu nyingine.
Okay, maslahi yapo inategemea na aina ya dance. Kuna dance ambaye yupo chini ya msanii. Ambaye yupo chini ya msanii yeye atategemea pesa baada ya show, baada ya music video.
Ndio.
Kuna dancer ambaye yeye anajitegemea yeye kama yeye. Huyo sasa yeye anategemea kote. Kwa sababu ajui msanii wake anaenda kwenye show lini, ajui msanii ana video lini. Lakini dancer akiwa chini ya msanii anajua kwamba
Okay. Wewe wapi kwa upande wako ambapo una kumbukumbu nzuri nako hasa kwenye swala la kimaslahi?
mimi nina dance class yangu, yeah, napiga pesa pale. Tofauti na hapo, kumbukumbu nzuri labda kwa wasanii. Nishafanya kazi kwa Diamond, yeah, pale ndo nimepata pesa nyingi kidogo.
Ulipata mpunga wa kutosha kama kiasi gani hivi?
Yeah.
Kama kuna kama tunakadiria tu kama unaweza kusema haizidi au haipungui kiasi fulani.
Kiasi sasa, kiasi. Of course kwa Diamond, kwa Diamond kuna pesa nzuri. Yeah, ila sasa kutaja inakuwa kipengele.
Kutaja kwa kipengele. Vipi kuhusu wale vijana wadogo ambao Petit Afro ali dance nao akasababisha mpaka kuwasogeza na kwenda nao kwenye kufanya nao video na Diamond na vitu vingine kama hivyo. Wewe ndio ulikuwa nao.
Yeah.
Hali yao iko vipi sasa hivi? Sasa hivi wako wapi? Maana inasemekana baada tu ya kumalizana na Diamond kwanza, inasemekana ya kwanza ni kwamba baada ya kumalizana na Diamond kidogo speed yao imeshuka, maana walionekana alafu wakapotea. Lakini pia baada pia ya kumalizana na Diamond pia wakamalizana na wewe pia, kwa maana ya kwamba wakapoteana na wewe. Sasa hivi inaonekana kama hauko nao hivi, hauko nao kwa ukaribu huo. Nini kimetokea? Hizi baada zote mbili ziko sahihi?
Sio kweli. Kwa sababu baada ya kazi vijana wapo na tulifanya kazi na Diamond, kazi mbili tumefanya. Ile amefanya na Mpara Jazz na hii hapa unachezaje. Zote tumefanya na vijana wapo, lakini kwanza wamekuwa wale, wamerefuka, kwa hiyo ni tofauti na mwanzo. Kwa watu wanavyowaona wanashindwa kuwatofautisha. Alafu pia kingine ni kwamba mimi ndo mwalimu wao. Kwa hiyo mimi kama ndo mwalimu wao nina wanafunzi wengi. Kwa Unawapa time na wengine waonekane. Sasa hivi na post videos za wanafunzi wengine. Wale tayari tumeshawapa platform nyingine, so waga wanafanya shows nyingine na nini. Tukiendelea kuwaposti wale wale kila siku, hao wengine hawatapata nafasi. Lakini wapo na hali yao iko vizuri.
Na wako vizuri.
Yeah, hakuna aliyekimbia.
Hakuna aliyekimbia.
Yeah.
Na hawa ambao sasa hivi unaendelea kuwa train pia nao, tunatarajia kuwaona wapi? Au kama tumekwisha kuwaona, tumewaona wapi na hatukuwatambua kama wametokea kwako?
Hao wengine wapo, spidi yao ni ndogo kidogo. Tunaacha, tunawapa muda kwanza kama walivyokuwa wale. Sababu hata wengine Petit Afro mwenyewe mpaka kuja kuwaona ilichukua muda kidogo. Yeah, kwa hiyo hata wengine tunawapa muda kidogo, na wapo waga wanafanya music videos, matangazo, kuna matangazo ya ITV na wapi wamefanya.
Okay. Nikimhitaji Afro Babaa na crew yake tuseme, mimi msanii nahitaji madensa 6.
Ndio.
Itanigharimu kiasi gani? Au itanigharimu kitu gani? Nini mnazingatia kwenye kupeleka wale madensa wenu ama wewe na madensa wako kwenye music video?
Inategemea na
Ni kitu gani kunazingatia au tunafanya video zote?
hapana. Inategemea na nyimbo, inategemea na malipo pia.
Yeah.
Yes, hivyo.
Okay.
Lakini sisi tunafanya. Alafu pia inategemea na condition ya msanii mwenyewe. Yeah.
Okay.
Ndio.
Condition kwa maana ya masuala ya pesa au ukubwa.
Pesa pia.
Sasa gharama inakuwa wapi? Msanii akiwa mkubwa zaidi au akiwa mdogo zaidi?
Kokote, si gharama yetu ni ile ile. Gharama ni ile ile, msanii uwe mkubwa uwe mdogo. Yeah.
Ambao ni kiasi gani?
Kiasi sasa inategemea na kazi yako. Sababu msanii mwingine anataka labda muonekane kidogo, anawapa tu kipande basi. Mwingine anataka nyimbo nzima nyinyi mtahusika naye. Kwa hiyo mnaanza mwanzo wa nyimbo mpaka mwisho. Mwingine anataka labda bwana mtaonekana tu. Hivyo.
Okay. Sawa, tumezungumza kuhusu swala la dance class ambayo wewe pia unayo.
Yeah. Yeah.
Kibongobongo ni jambo geni kidogo kufanyika. Na sijui sababu ni nini, lakini wewe umekuwa umethubutu kuanzisha. Zipo chache chache, kuna watu wengine pia wanazo. Wewe pia ni moja kati ya watu ambao wamethubutu kuanzisha dance class. Nini ulikiona mpaka ukasema hapa kuna fursa ya kupiga hela?
Okay. Mimi kilichonisababisha nikafungua dance class. Kwanza nilikuwa napata changamoto ya watu wengi walikuwa wanajaribu kunifuata niweze kuwafundisha. So nikaona njia rahisi ni kuweka dance class ili tu wote tuweze kupatikana kwa siku moja.
Yeah.
Sababu mwingine atakwambia mimi sina nafasi Jumatatu, Jumanne sina nafasi, na nafasi weekend. Mwingine atakwambia Jumatatu na Jumanne, Jumatano mimi ndo nina nafasi. Kwa hiyo nikaona bora tufungue dance class ambayo tutapatikana wote siku moja. Then tunafanya.
Okay.
Yeah.
Na wanalipia ada kabisa kama kawaida.
Yeah, dance class unalipia.
Mbona nyingi nimeona kama zimekaa kishikaji kishikaji vile yani vile. Wanangu fresh fresh tu zetu fresh.
Inategemea na dansa mwenyewe. Alafu sasa unapokuwa unafanya dance class alafu inakuwa kishikaji, hamna maendeleo. Ndio yale tunarudi kwenye dance haina maendeleo.
Sawa, nimeona tumeona video nyingi sana ambazo madensa wamehusishwa na wanahusishwa sana kwa namna moja ama nyingine. Natamani uniambie video ambayo wewe uliangalia ukaona kabisa kwamba madensa hawakutendea haki wimbo. Ukaona hapa hamna kilichofanyika yani hapa yani sio kwa kiwango hiki, mbona kama hawa hawajapiga vile inavyotakiwa.
Kitanzania.
Tuanze na Bongo. Uliangalia ukaona da, sio kwa ubaya.
Yeah.
Ili tuwaelekeze siku nyingine wajue kabisa wanapotaka kufanya video waelekee wapi ili wakapate madensa wazuri, au nini wazingatie ili wapate madensa wazuri. Video gani ambayo uliangalia ukaona man, hii dance iliyofanyika humu ya kawaida, hata mimi mtangazaji naweza nikafanya, nikikaa mimi na Bwela tukijifunza siku mbili tatu tunaweza tukawa madensa na Bigi akawa mbele pale.
Kwanza mimi sijaona video kwa sababu sijaona kwa upande huu, kwa sababu najua natakiwa tu respect kitu ambacho mtu amekifanya. Unaweza ukawa ukaitazamia kwa kwamba cha kawaida, lakini msanii mpaka ameruhusu video yake iwe vile, director ameruhusu kushuti, manake ameona ameridhika. Vile vile unaweza ukaona ni kizuri, kuna mwingine akaja kaona kibaya. Kwa hiyo kila mtu anaangalia kwa mtazamo wake. Lakini video mbovu zipo, madensa wabovu wanaofanya wapo, lakini ndio hivyo, kitu kizuri kinakuwa kizuri.
Sasa kama wapo ndio wataje?
Au siwataje basi. Sema tu basi ile video ilikuwa video fulani hivi, ilikuwa msanii fulani hivi, yani usiwataje direct.
Of course hiyo video itakuwa ni hamna. Itakuwa ni video labda za ma underground. Underground ndio wanasababishaga video ziwe mbovu kwa sababu ya malipo yao.
Okay.
Ya, unajua dance ukimpa pesa kidogo.
Ata dance kidogo.
Ya, no, yani creativity inakuwa ndogo.
Okay.
Yes.
Sasa niambie pia kuhusu video ambayo ukiangalia yani mpaka kesho unasema man, huu ndani watu waliua madensa. Either madensa wako ama sio wako, lakini ulioangalia ukaona da, bwana humu ndani wamenyoosha.
Hiyo ya Diamond.
Hiyo Diamond. Kuna madensa wako mule?
Ya.
Okay.
Kipande kile tu. Vipande, yani vipande ambavyo wameonekana wanangu tu basi.
Vile mambo muonekana nao tu.
Ya.
Nini kimefanya mpaka uone kwamba vipande ambavyo vile wameonekana hao watu wako ni bora zaidi kuliko vipande vingine?
Kwa sababu ya utofauti. Tofauti.
Tofauti kwa maana gani? Yaani kwa maana ya
Ukiangalia video nzima ya Diamond ile hiyo, vipande ambavyo wameonekana wale watoto viko tofauti na vipande vingine vyote. Cha kwanza, kwenye dressing code, kwenye moves, hata kwenye mpangilio jinsi walivyokaa, hata location ni tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi navipenda vile vipande.
Okay.
Yeah.
Sawa, bwana, bado tuko na Afro Babaa hapa, tunazungumza naye masuala ya dance class na masuala zima ya ajira ya kucheza ama kudance. Zamani ukienda nyumbani ukiambia mama nataka niwe dancer, anakuuliza wewe una matatizo ya akili. Lakini sasa hivi kidogo hali imekuwa ni nzuri zaidi. Unahisi nani ashukuriwe kwenye kutengeneza misingi iliyo bora ya kufanya mpaka madensa sasa hivi nao wanaheshimika kama ilivyo kwenye tasnia zingine? Au kama unaona madensa hawaheshimiki pia unaweza ukasema.
Na kama ulivyosema zamani dancing ilikuwa haithaminiki kama sasa hivi. Kwa sababu zamani dance ilikuwa haina, yani dance alikuwa hana mafanikio. Madansa wa zamani na sasa hivi tofauti. Mtu aliyekuwa na dance zamani na anaye dance sasa hivi huwezi kumweka, yani huwezi kuweka sawa. Mafanikio ya zamani na sasa hivi ni tofauti. Tofauti kivipi? Sasa hivi kumekuwa na nafasi nyingi za madansa. Kwa hiyo hata wazazi imekuwa easy kuwaachia watoto wao wafanye. Yeah.
Umepata nafasi ya kutoa tuzo ya heshima. Toa tuzo ya heshima kwa dancer mmoja.
Tanzania.
Mmoja tu, mpe tuzo yake ya heshima.
Mose Iyobo.
Kwa nini Mose Iyobo?
Mose Iyobo kwa sababu Mose Iyobo anatoa nafasi kwa watu. Mose Iyobo anatoa nafasi kwa watu na Mose ana kitu fulani hivi anapenda mtu aendelee. Anapoona una uwezo wa kufit sehemu fulani, basi direct anakuface na unafanya kile kitu.
Okay.
Yeah.
Na ulisha zungumza na Mose Iyobo mara kadhaa. Story gani ambazo mkikutana huwa mnazipiga? Yaani mkikutana huwa mnapiga story gani hasa?
Yule bwana kwanza, yule bwana ndo alofanya tumepata ile kazi ya Diamond. Yule bwana alikuja kwenye dance class yangu akaangalia, akaniomba bwana, naomba nione kilichopo hapo. Ya, tukamuonyesha.
Yeye aliona wapi kwanza?
Mimi na yule bwana tulikutana tu Instagram. Ya, Instagram nimemfollow hivyo tangia muda zamani sana 2010 na ngapi sijui. Alishagawahi kuniita pia nikaenda, nikawa naenda nafanya mazoezi, lakini hatukuwahi kuwa na connection kubwa kwa sababu ya nilikuwa shule, nilikuwa busy na shule. Ya, so tumeendaenda, nilivyokuja kuwa hivyo na dance class na nini, alikuja akaangalia, akaniambia bwana, kuna 1 2 3 nitakucheki. Hakuniambia kuna nini. Next time alinicheki akaniambia nitakuja, ila naomba usiwaambie hao madogo kama nakuja. So alipokuja tulikuwa mazoezini kama kawaida. Akaja, watu wakaendelea na mazoezi, alirekodi video. Ile video alivyorekodi madogo pale walikuwa wanaua balaa. Ameenda nayo kule wakati wanaangalia ile video Diamond aliona. Diamond kuona ile akawa, madogo wako wapi hawa? Madogo nikiwapata kwenye nyimbo yangu hao itakuwa hatari. So Diamond akili yake alikuwa anajua wale wapo Nigeria. Mose Iyobo akamwambia hawa wapo Tanzania. Na sio Tanzania, wapo Kigamboni hapa.
Hapo Kigamboni.
Ya, mimi nimeenda. Sasa utata ulikuwa kwamba Mose alirekodi ile video yeye hakuonekana. Kwa hiyo kwenye kumuonesha yule bwana ilikuwa ni utata. Kwamba bwana hii video umedownload. Wewe umerushiwa bwana. Ubishana ubishana akamwambia bwana hawa mimi nipo nao nawajua ni walipo.
So next time walikuja Mose, Ima, Ikbajuni, walikuja wengi. Wamekuja lakini hatukuweza kukutana kwa sababu walikuwa mambo mengi na madogo hawakuwepo pia. So siku nyingine alivyokuja ndo akaja kuniambia, bwana, kuna video hapa katikati nitakustua. Nitakustua uje kufanya kwa sababu imeshaonekana kazi yako. Yeah, so akaja akanistua tukaenda tukafanya.
Okay.
Yeah.
Na baada ya kufanya video na Diamond Platnumz, nini ambacho umekiona kama ni mafanikio, unakihesabu kama ni mafanikio baada ya kufanya ile video?
Mafanikio.
Ukiachana na mafanikio tu kwamba nimefanya video na Diamond, msanii mkubwa wa Afrika, nini mafanikio ambayo wewe unayakusema da bwana, baada ya kufanya ile nilipata 1 2 3, au watu wangu hawa walipata 1 2 3, au sisi tulipata 1 2 3?
Yeah. Kwanza, cha kwanza connection. Connection ndio kubwa kwa sababu unajua unapozungumzia mafanikio ya pesa, pesa inatumika inaisha. Lakini nini ulikitengeneza? Na mimi nashukuru nilitengeneza connection japo sio kubwa lakini inasaidia mpaka sasa. Inasaidia, pesa ilipatikana lakini pesa tumeshatumia, pesa inatumika. Yeah, connection ile bado inaendelea. Yeah, na nadhani bila ile connection tena tusingekutana hapa.
Okay.
Ehe.
Ndo connection ile. Bwana sawa, mimi naitwa Mbunda BM, tunaelekea tamati ya dozi kubwa ya burudani eh? Inaitwa Extra, Mwananchi Extra. Tunazungumza vitu vingi sana. Tuko na Afro Babaa, moja kati tuseme ni CEO.
Yeah. CEO.
CEO, Chief Executive Officer wa Afro Babaa Empire.
CEO. Yeah. Empire.
Umeona eh? Ka empire fulani hivi kama dancer wa wanaocheza michezo ya Kiafrika. Bwana, nikushukuru sana, muda pia nao si rafiki sana kwetu. Lakini kama kuna neno lolote la mwisho la kumalizia ambalo natamani kuwazungumza na mashabiki wako, natamani kuwashukuru pia watu ambao wamekusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mashabiki zangu, sio? Okay, kwanza cha kwanza mimi naomba support. Cha kwanza naomba support kubwa. Cha pili jamani madensa. Naongea na madensa sasa.
Ongea na madensa eh.
Yeah, madensa wenzangu na wanaopenda kujifunza kudensi. Nawakaribisha kwenye darasa langu, ipo Kigamboni. Tutachekiana Instagram pale Afro Babaa.
Okay.
Yeah, tumia Afro Babaa. Yeah, hakuna la zaidi.
Sawa, bwana, utaratibu wetu ni ule ule wa kila siku. Tukimaliza huwa tuna jambo letu ambalo tunalifanya mwishoni. Hii ni kipi ni kipi, maneno mawili yanatusaidia tofauti yake. Hivi tofauti kati ya kushuka na kutua ni nini?
Tofauti ya kushuka na kutua.
Na kutua. Ndio.
Kushuka ni kuna utaratibu.
Yeah. Okay.
Kushuka unaweza ukawa unashuka ngazi. Ila kutua ni kitendo cha kushuka. Kushuka ina utaratibu.
Ehe, kutua mna utaratibu.
Kutua hakuna utaratibu.
Kutua unatua tu.
Yaani kutua ni kile kitendo cha umefika chini.
Pale umetua.
Ya, pale ndio umetua.
Kwa hata ukiwa unashuka pia ndani kuna process ya kutua.
Ya.
Okay. Na ile ndege inatua kutokea juu. Inakuwa haina utaratibu ile inapokuwa inatoka juu kwenda chini.
Ndege inashuka.
Yeah. Ndege haishuki, inatua.
Ikifika chini ndio imetua.
Haina utaratibu yani inatoka kule.
Utaratibu ikiwa inatoka kule inashuka. Inashuka, inashuka, ikifika chini ndio imetua.
Imetua.
Yeah.
Na vipi kuhusu kutua ndoo ya kichwani ile? Mtue ndoo imekaaje? Sababu process inaanzia kabla haijafika chini ya kutua. Ni nini? Kwa nini sio kushuka?
Inaweza inatumika kote.
Inatoka kote.
Maneno kama yako sawa hivi.
Yako sawa eh? Okay. Haina noma. Bwana, mimi nimeambia iko sawa. Tofauti kati ya kushuka na kutua. Ingia kwenye ukurasa wa YouTube hapo, dondosha comment utuambie, lakini pia kupitia Instagram tunapatikana kama Mwananchi Digital. Mimi naitwa Smart Entertainer, Mr. All Time Favorite Smart Entertainer once again, Mbunda BM, Mbunda Greenberg, mtangazaji hali zaidi kwa kutokea kwenye historia ya nchi. Bwana, sisi tunatua na tunaelekea kushuka. Kwa niaba ya maproducer wangu wote, Imani Bwela, Chief Bwela Marasta, bila kusahau Bigi M Space na mengine kadha wa kadha. Mimi nimemaliza, au sio?